Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Mashabiki. Uwezi ukaita mashabiki 10 ukasema ni mashabiki wenye mvuto, akati hao wenye mvuto kuna baadhi ya mechi hawatoi hata viingilio. Tunajua, tunajuana mashabiki.
Sasa Kelini.
Niache kwanza hali. Tunajuana. Kuna shabiki ambaye kila mechi anajilipia kiingilio. Yeye sio shabiki mwenye mvuto, ndio maana wakaisusia mechi. Hawakuisusia mechi kwa ajili ya matokeo mabaya. Waliisusia mechi baada ya utenganisho wa mashabiki.
So alipewa tuzo ya jumla mashabiki bora.
Anakuwa shabiki mwenye mvuto alafu anaingia Instagram ana type ujinga. Hawezi kuwa shabiki mwenye mvuto.
So alipewa tuzo mashabiki bora.
Ile ni glasi.
Si ndio tuzo?
Naweza nikatoka hapa nikaenda Shafi Stone nikamwambia Shafi nataka unitengenezee tuzo na akanitengenezea. Nikaenda kwa Cholo pale Popo Bar nikamwambia Cholo print hii tuzo.
Mamlaka wanaitambua.
Ikaisha. Ila baada ya mechi ya juzi pale CAF kiliumana. Baada ya kuona idadi ya mashabiki ni 96 wakaanza. Niliwaambia hii sio timu bora. Tuliambiana jamani hapa tumewabeba tu. Yaani kiliumana pale ndani ya CAF. Mashabiki wameenda 96. Waliojilipia tiketi ni mashabiki 4. Mashabiki 40 ni mashabiki wa Yanga. Viongozi walikuwa viongozi 15. Wale mashabiki wa bure, wale wenye ushawishi walikuwa 5. Mashabiki wangapi? 96. Jumla ya mashabiki wa Simba walioko kwenye mechi walikuwa ni mashabiki 16.
Kelini
Pale nakwambia pale CAF kiliumana, niliwaambia jamani, hao sio mashabiki bora. Ona wameenda 96. 96 wamesaidiwa na wenzio, na tunawaambia mashabiki wa Yanga baada ya mechi ya kesho hatutaki kujua matokeo yako vipi. Kila shabiki mwenye ukurasa wa Instagram ataposti hali ilivyokuwa uwanjani na tutawatagi CAF. Tutawaambia hapo CAF mnasemaje? Yaani tunaposti idadi ya mashabiki alafu tunawatagi CAF, tunaambia hapo vipi?
Sawa Kelini. Waliambiwa wanacheza vizuri kuliko Mamelodi na kiongozi wa CAF. Nyinyi mkasema, mnasema rais ndo alizungumza.
Umeona wale vipofu wa juzi ambao mheshimiwa rais wetu alienda, ni walemavu wa macho na rekebisha maneno, ambaye rais wetu alienda kuzindua tawi lao.
Sio vipofu, ni walemavu wa macho.
Walikuwa hawaamini kama Engineer Hersi anaweza akafika pale, lakini baada ya Engineer Hersi kuongea wakasema da, ni yeye bwana. Unajua namaanisha nini? Kuona labda unaweza usione, lakini ukihadisiwa unasikia. Kweli alipokuwa amekaa yule jaribu tena, alipokuwa baba, karibu baba, karibu baba, unaambiwa kuvuka maji sio shida, kuvuka maji sio
Ushindi kama sio goli 2 basi goli 3-1. Yeah.
Vipi?
Yaani sisi kesho tuna goli 2 zetu pale. Zikizidi sana 3. Tukionea huruma sana tutoka 2-1. Yeah.
Watu walishindwa kuwafunga.
Sare si wazee wa sare, na ndio maana mpaka sasa hivi hawana matumaini, na kesho wenyewe ndio wanawahi kufa, afu sisi ndio tunafuatia. Kwa sababu wenyewe Simba wanaanza kupata huzuni, sisi tunakuja kuwapa furaha. Yeah.
Msuli upo?
Msuli upo, msuli nilikuwa nao lakini vyote nimeshavigawa sababu watu wameona kwamba Dolo kavaa msuli, Dolo alikuwa ametinga jezi mapema sana, mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo zote watu walivyoona vile nimewauzia, nikaambia na bless kesho mje uwanjani, mje mshangilie, mje mpate matokeo mazuri. Yeah.
Wanasema mnachokifanya nyinyi haijawahi kufanyika na nchi yote duniani.
Ndio hiki sasa unachokiona. Yaani hakuna mwananchi ambaye amebaki nyumbani kwa sasa hivi. Kwanza walioko mikoani wote, hapa nikikwambia nina simu za watu 500, kila mtu alikuwa anataka jezi. Na ndio amekuja kukiona sasa jezi zimenunuliwa. Yaani zinachukuliwa kama ule unamtaka Roho Mtakatifu, sasa unataka kukata roho, ndio jezi za Yanga zinavyoenda. Yeah.
Unadhani kwa nini Salim Try Again hajawa rais wa vilabu licha ya kusifiwa timu yake inacheza mpira mzuri kuliko Mamelodi?
Unajua wale bwana watu wa chenga chenga, watu wa fitna. Unajua siku zote Mungu anampa yule mtu anayetenda mema. Sidhani kama Try Again alikuwa na vigezo vyote. Kwanza hana uwezo huo, hana uwezo wa kuongoza. Atamuongoza nani? Kashindwa kuongoza timu yake. Hata angalau iwe inafunga hata 2-1, lakini wenyewe ni wazee wa sare, wenyewe wa kubinya, wakipewa hela hatimizi. Aongoze wachezaji wao wazee.
Yangu na Doro, shabiki na mwanachama klabu ya Yanga, yuko hapa makao makuu, amekuja kufuata jezi yake kwa ajili ya mchezo wa kesho. Doro, uko vizuri?
Niko poa.
Mnyama?
Mnyama kabisa.
Ududu?
Ah, we.
Tano.
Jezi gani imekuvutia zaidi?
Mimi kwa kweli jezi ya njano imenipendeza, jezi nzuri na ubunifu mkubwa. Yaani kiuhalisia kwa jezi hizi hapa za klabu bingwa, bwana Sheria Ngoi upe mawe yako kuna jezi ya njano. Umecheza kama Pele. Yeah.
Kuna jezi watu wanasema inafanana ya mwaka jana, kweli?
Hakuna jezi inayofanana na mwaka jana. Yaani kila jezi ina tofauti yake, kila jezi ina ladha yake. Hata ukiangalia, afu za mwaka huu ni tofauti. Yaani ukivaa jezi kama una mkono, jezi inakaa kabisa. Hakuna jezi ambayo imerudiwa. Jezi zote ziko tofauti kabisa, kuanzia maua, upangiliaji mpaka kola. Hakuna inayofanana ya mwenzake.
Tofauti hii na jezi za wale kule nini?
Za msimu uliopita.
Za wale kule.
Hasa zile mpaka leo unajua hii vurugu unaiona hapa. Yaani wangeipata wale wa upande wa pili nadhani wangefanya sherehe, lakini sisi tumeamua kutangaza kwamba jezi zinatoka tarehe fulani, lakini watu uliowaona hapa ni zaidi ya wale wa kule mara mbili, sababu jezi zao unajua ni za kawaida, hawana mbunifu mzuri. Wewe unampelekeaje lile gauni mtu nani atanunua? Wewe angalia watu waliokuja hapa kwamba wanaipenda Yanga, wanasupport timu yao, wanataka kitu kizuri, na ndio kitu kilichokuja kutokea. Walizokuwa wanaziona kwenye picha na ndio wamekuja kukiona kitu live. Na mpaka sasa hivi asilimia karibia 70 jezi zinakaribia kukata. Nadhani wengine tulikuwa hapo tangu jana usiku, leo asubuhi jezi zinaelekea kuisha, na sidhani kwa baadaye kama kutakuwa kuna jezi tena. Yeah.
Engineer Hersi, rais wa vilabu barani Afrika. Kuna moja imeharibika. Mbona mnasema kule iliharibika ya wale kule? Kwani wale waliruhusiwa kupiga kura?
Bwana, unajua kila mtu ana moyo wake. Mimi naamini kulikuwa kuna chokochoko. Kwa hiyo katika zile chokochoko zake moja ndo akaingia karibu. Lakini mimi sina imani kama ni yule. Kuna mtu tu pale pale, tusiwape sana attention kwa sababu sisi kesho tuna mechi. Acha rais engineer, rais wa vilabu vya Afrika aendelee kula bata, aendelee kula mashavu na aendelee kuwepo Yanga.
Kwa hiyo Simba sasa hivi rais wao ni Engineer Hersi.
Yaani watake wasitake. Yaani Yanga, unajua Yanga ni kama upepo wa kisulisuli. Ukienda huku na ukuta, ukienda huku na ukuta. Na Yanga ni kama vile mafua. Kila mtu anayo yani. Ndio maana Simba sasa hivi sasa sisi wako chini yetu. Engineer akisema kwamba Simba leo mtalala saa 1 mnalala kweli. Ndio kilichobaki sasa hivi.
Watu wanasema hicho cheo cha kapewa watu. Cheo hiko kilikopata kipo zamani.
Angekuwa kapewa wasingepiga kula. Kwa sababu kile cheo cha kupewa ni kwamba unakabidhiwa, lakini ni cheo cha kupigiwa kula kama anavyopigiwa rais wa Tanzania, kama anavyopigiwa rais yoyote yule. Kwa hiyo watu wamepiga kula, wameona Hersi anafaa na pia wakampa maua yake na wakampa cheo chake. Yeah.
Al Ahly wapo na leo wamefanya mazoezi. Wako mjini, wamekuja kama kawaida na mapipa ya maji, hawanywi chochote wala hawali chochote, wametoka nacho Misri.
Tunachoshukuru Mungu wamebeba mapipa na kwa mapipa hayo nadhani ndio watarudi nayo hivyo hivyo. Sisi tuna imani kesho tunachukua.